Ukiona malango ya kiroho yamefungwa, tumia lango la rehema. Kuna wakati unaweza kuwa na mahitaji na haja moyo wako, unatamani jibiwe, unatamani Mungu ajibu mahitaji yako, lakini cha kushangaza unakuta miaka inazidi kwenda, haupati majibu ya kile unachokihitaji. Unajaribu kuomba, unakuta malango ya kuomba ni magumu, unakuta wepesi wa kuomba haupo tena, unakuta ile nguvu ya kuomba haipo tena. Unawaomba watu wengine wakuombee, lakini bado matokeo na majibu huyaoni. Unawaza ni kwa nini huoni matokeo, ni kwa nini unapitia changamoto, unapitia magumu, unapitia uzito, unapitia vitu ambavyo ni vya kucheleweshwa, lakini huoni majibu. Na ikiwa umemkabidhi Mungu na umemwambia Mungu mahitaji yako, huoni matokeo kwa wakati. Wacha nikwambie, kuna mambo ambayo tunaweza tukawa tunapitia tukasema tumelogwa, tukasema kuna wachawi wanatuzuia. Kuna mambo mengine sio wachawi wala hatujalogwa wala adui hajagusa vitu vyetu, bali sisi wenyewe kuna wakati tulimwacha Mungu. Nahitaji nikuthibitishie jambo hili kimaandiko. Fungua pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 15 na kuendelea. Tafadhali fungua pamoja nami katika Biblia yako takatifu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 15 na kuendelea. Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja anayeitwa Yeshuruni. Yeshuruni alikuwa ni mtu ambaye ameinuliwa na Mungu. Baada ya kuinuliwa, akamwacha Mungu halisi na kugeukia miungu mingine. Akamwacha Mungu ambaye ni mwamba wake na wokovu wake, akageukia miungu mingine, miungu ya kigeni, miungu ya uongo. Hiyo akaitolea sadaka na kuiabudu. Akaacha kabisa ibada ya kwanza, akamwacha kabisa Mungu wa kwanza. Akaona ni vema kwa kila anachokifanya, kwa sababu alikuwa anaweza kufanyikiwa kwa kila anachokitaka, alikuwa anaweza kupata chochote anachokihitaji. Hivyo akaona Mungu wa kweli hana uhitaji katika maisha yake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 17 na kuendelea. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokeza siku zile zilizo karibu. Hamkumbuki mwamba aliyekuzaa? Mungu aliyekuzaa umemsahau? Bwana akaona, akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao. Wacha nikwambie ukweli, ikiwa Mungu yeye ndiye aliyeruhusu uyapate hayo kwa sababu ya ukaidi wako, kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya kuacha njia ya Mungu, kama hautaombewa rehema hauwezi kufunguliwa. Na kama ukipokea uponyaji huo ni fake. Mungu hawezi kufanya muujiza wa kudumu na uponyaji wa kudumu kama hajaachilia rehema. Kwa hiyo maombi ya rehema ndiyo yanayoficha madhaifu yetu yote. Maombi ya rehema ndiyo yanayofungua lango jipya, kwamba Mungu asikuangalie kwa udhaifu wako, Mungu asikuangalie kwa dhambi zako, akuangalie kwa rehema zake na huruma zake. Kwa hiyo Mungu akikuangalia kwa rehema, hata kama ulikuwa umekosea kiasi gani, unaweza kupokea uponyaji. Unapotaka ufunguliwe, usitafutie kujihesabia haki. Kuna vifungo vingine si kwa sababu ya maadui zetu. Hata kama ni maadui walipata mlango wa kuingilia. Hata kama ni maadui walipata lango la kuingilia na kuweza kukuchakaza na kukutesa na kukuzuia kwenye mambo fulani na fulani. Ni kweli kabisa kwamba kuna mambo mengine maadui zetu wanayazuia. Kuna mambo mengine ni nguvu za giza, ni uchawi, ni majini, ni mapepo. Lakini kuna mengine tunayapata au tunayapitia ni kwa sababu ya kumuudhi na kumkasirisha Mungu. Mungu anauficha uso wake. Akiuficha uso wake Mungu, kila utakapoomba huoni wepesi wa maombi. Mungu akiuficha uso wake, utatafuta watu wa kuombee, hawatakubeba kwa mzigo. Manake nao wakienda kwenye maombi kukuombea hakuna connection. Kwa hiyo maombi yako yanagonga. Kwa hiyo unajikuta unahangaika kwa waganga wa jadi, unahangaika kwa mambo ya kiimani, unahangaika kwa hawa, unahangaika kwa wale, mwisho wa siku unaamua kukata tamaa. Nataka nikutie moyo kwamba usikate tamaa. Tanguliza maombi ya rehema. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu nitakase. Mwambie Mungu usiniangalie kwa hasira yako. Usiniangalie kwa mabaya niliyokuwa nayo. Ni kweli na madhaifu mengi, na kama kuna mahali Mungu nilikosea ukaruhusu nipitie haya, nipitie shida hii, unifungie malango kwa sababu ya maovu yangu. Najua Mungu unanipenda, najua Mungu unaniwazia mema. Mungu ninaomba unirehemu.
Nitazame kwa jicho la rehema. Unajua Mungu akikutazama kwa jicho la rehema, rehema ina nguvu sana. Kati ya kitu ambacho wanadamu huwa tunajisahau, tunasahau nguvu ya rehema. Rehema ina nguvu. Rehema ina nguvu kuliko maombi yoyote ambayo unaomba. Kuna maombi unaweza kaomba ukakuta hayapenyi kwa sababu lango la rehema limewekwa vitu vya uchafu. Kwa hiyo Mungu hajaachilia rehema ndani yako. Kama Mungu hajaachilia rehema, omba, vunja, kemea, haribu, utajikuta mambo hayatokei. Lakini ukiomba rehema, ukimwambia Mungu akurehemu, ukimwambia mwana wa Daudi naomba unirehemu, Mungu anaachilia rehema. Mungu akiachilia rehema, lolote lile lililokuwa gumu litakuwa jepesi. Litakuwa jepesi, nakwambia ukweli. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 7 anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kwa hiyo wewe unapoomba rehema utapata rehema mbele za Mungu. Unapomwambia Mungu ninaomba unirehemu, naomba Mungu nisamee, naomba Mungu nitakase, kwa kumaanisha. Unajua kuna mtu anaomba rehema lakini sio kwa kumaanisha, sio kwa mzigo, sio kweli inamgusa kutoka ndani. Wacha nikwambie, ukiomba rehema, mtu yeyote akiomba juu yako utaona matokeo akitokea. Nakwambia ukweli, ukiomba rehema mwenyewe ukasema Mungu ninakosea, nimekosea, nirehemu, ili maombi yapate kibali, lolote nitakalolitamka kwako litakuwa. Hakuna mahali ambapo tunaweza tukatoa rushwa kwa Mungu ili mtumishi aweze kukuombea upokee majibu haraka kama wewe na Mungu umefarakanishwa. Yaani hakuna mtumishi wa namna hiyo. Mimi ni muombezi, naombea watu maelfu kwa maelfu. Nawaambia ukweli na ninakwambia ukweli kama ndio mara ya kwanza unanisikia. Hakuna rushwa ambayo unaweza kaitoa mbele za Mungu, Mungu akakufungua kwa sababu ya ukubwa wa mtumishi. No, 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 no. Kama umefarakana na Mungu, lazima kwanza matengenezo ya wewe na Mungu. Labda kama ni shetani ndio anayezuia vitu hivyo. Labda kama ni hila za adui ndio zinazuia. Lakini kama ndio Mungu amefunga, kama ndio Mungu amefunga, hata angekuombea nani ambaye amesifika, ambaye anajulikana. Ndio maana unaweza kaona kuna watu wanaenda kwa watumishi wenye majina makubwa, wanarudi na matatizo yao, wanarudi na shida zao, wanarudi na magonjwa yao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanatanguliza kujihesabia haki, wakihisi kwamba ni shetani anawaonea, wakisahau kwamba kuna nafasi zao walizopewa na Mungu kwa kuaminiwa, walikosea, Mungu akaamua aachilie mapigo ili kuwafundisha. Na kuna mwingine unaweza kukuta kama sio hilo pito unaopitia usingemjua Mungu. Wakati mwingine ni upendo wa Mungu tu ameachilia pito hilo ili urudi na ukae karibu naye. Kuna mwingine una kiburi kabisa, ulikuwa unadharau watumishi, unadharau mambo ya kiroho, unadharau kazi ya Mungu. Ulikuwa huwezi kuona kwamba unaweza ukatoa sadaka kwa support injili, unaweza kutoa muda wako kusapoti kazi ya Mungu. Ulikuwa unajisahau. Mungu anakufundisha, Mungu anakutengeneza. Nataka nikwambie kitu kimoja, hii ni password nakupa, ni siri kubwa. Yaani ni kodi nakupa, hii ni siri kubwa. Kama unaona maombi yako hayaendi, omba rehema. Omba maombi ya rehema. Yaani achana maombi yote, mwambie Mungu nimekuja mbele zako kwa rehema. Wakati mwingine funga tu, mwambie Mungu naomba rehema. Kwenye rehema kuna majibu yako. Kwenye rehema kuna mambo yako. Nakwambia ukweli kama mtumishi wa Mungu. Ninamwomba Mungu akupe rehema. Ninamwomba Mungu rehema zake ziwe juu yako katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akuangalie kwa rehema. Wacha nikuthibitishie siri hii katika vitabu vitakatifu. Mathayo 9:27. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata, wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi. Baada ya kuomba neno rehema, haikujalisha ugonjwa ule ulitokana na nani, ulisababishwa na nini, ilikuwaje. Yesu alipoona yale maneno, aliposikia yale maneno, akaamuru wale vipofu waweze kupokea uponyaji. Akaamuru wale vipofu waweze kupokea uponyaji. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lango la rehema linafungua mambo mengi. Kama kuna wakati unapitia mgumu, omba rehema tu. Wakati mwingine usipeleke ugumu wa changamoto yako na shida yako, kwa sababu mengine ukipeleka rehema, Mungu anaangalia yale ambayo unayahitaji. Mungu anaangalia lile ambalo ni haja ya moyo wako. Ninaona katika imani kuna mtu mmoja Mungu amekufungua, na unasikia ndani ya moyo wako tafakari kubwa, na unasikia ndani ya moyo wako mguso wa ajabu, alafu unaona kama ulikuwa gizani na kama kuna nuru inatokea mbele yako. Ninakuombea Mungu akurehemu.
Mungu akikurehemu, tukiliombea hitaji ambalo umenishirikisha ni kitu kidogo mbele za Mungu. Mungu akikurehemu, tukiliombea hitaji ambalo linakusumbua, hata kama uko mbali, hata kama uko karibu, Mungu anakufungua. Tuko kwenye maombi ya siku 21. Nimepokea mahitaji ya watu mbalimbali, mengine naendelea kuyapokea. Na pengine hata wewe mwenyewe kuna hitaji lako ambalo umeniandikia kwa WhatsApp, umeniandikia kwenye akaunti zangu, nami napolisoma namwambia Mungu, ninaomba mrehemu mtu huyu. Wakati mwingine huenda anahitaji jambo hili, lakini kuna mahali yeye mwenyewe hajakaa vizuri na wewe. Na ukijiunganisha katika rehema na maombi kweli, kuna watu mtaenda kupokea majibu kwa namna ya ajabu. Yaani katikati ya rehema utaona Mungu anakujibu. Utasikia amani ya Mungu inaingia ndani ya moyo wako. Utasikia wepesi wa Mungu unaingia ndani ya moyo wako. Ninakuombea Mungu akurehemu. Ninakuombea Mungu akusamee. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Mungu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea mengi sana sana sana. Ninaomba unisamee. Ninajutia makosa yangu. Ninajutia dhambi zangu. Ninaomba unisamee. Naomba rehema zako zije ndani yangu, ziingie ndani ya mwili wangu. Ninaomba rehema zako ziingie ndani yangu. Ninaomba rehema zako ziingie ndani yangu. Niepushe na mabaya yote, niepushe na ubaya wote. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Nimekuja mbele zako, najiachilia kwako Baba, ninaomba rehema. Sina mwingine wa kunirehemu. Kama utanirehemu wewe, hakuna mwingine wa kunirehemu. Ee Bwana Yesu, naomba ile damu yako ya thamani inaonena mema, inene mema ndani yangu. Kwa rehema zako nisamee, nitakase. Mimi ni mwenye dhambi, ninakukosea mara nyingi. Ninaomba rehema kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye ameinua imani yake. Haikuwa rahisi katikati ya ujumbe huu kukutana naye. Ninakuomba Roho Mtakatifu, kutana naye, kutana mahitaji yake. Ana mahitaji mengi, kuna mengi anatamani avuke. Najua Mungu ukimkubali hakuna gumu litakalokuwa ndani yake. Ukikubali Bwana kuachilia rehema ndani yake, najua Bwana wepesi utaonekana. Mungu, ninakuamini. Kuna watu utaenda kuwatendea miujiza. Kuna mtu utaenda kumfungua. Katikati ya maombi haya yanaonekana kwamba yanapatikana kwa njia online. Mungu, unaweza kufanya njia, unaweza kufanya jambo, unaweza kufanya muujiza. Mungu ushindwi, ushindwi. Mungu ninakuamini. Mungu ninaamini unaweza. Mungu hujawahi kushindwa. Ninaamini mamlaka yako, ninaamini ukuu wako. Wewe ni zaidi ya miungu yote, wewe ni zaidi ya falme zote. Baba, ninakutukuza kwa jina la Yesu. Ee Bwana Mungu, pokea sifa, utukufu na heshima, maana wewe peke yako ndo unaweza kutuinua, kutuponya, kutuganga, zaidi sana kutupatia haja za mioyo yetu. Mpatie amani mtu huyu, mjibu mahitaji yake, jibu haja ya moyo wake. Kutana naye kwa muujiza, akashangae, akasema hakika katikati ya maombi haya nimemwona Mungu. Akaseme kwamba hakika nimeona Mungu akinitendea maajabu, wala sikutegemea. Ili sifa na utukufu vikurudie wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kwamba Mungu hajakupungukia. Haya mafundisho na haya maombi yatakuinua sana. Utapata ujasiri na hautaogopa tena. Utaona Mungu akikufanyia maajabu na miujiza. Zaidi sana wepesi wako utarejea. Omba rehema. Ukiona kuna namna mambo yamekuwa hayaendi, omba tu rehema, omba tu rehema, omba tu rehema. Utaona Mungu akikuinua. Hata kama ni mtu fulani ambaye unaona kama hayuko sawa, muombe rehema. Utaona Mungu akitenda mambo makubwa. Mungu akubariki sana. YouTube channel Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Ubarikiwe sana sana sana. Bado tuko kwenye maombi ya siku 21.